Huo ni mpenzi mwanamichezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport. Leo tupo na taarifa kubwa za usajili na situation nzima ya klabu ya Simba tumekwisha izungumza. Sasa tutakwenda kuzungumza moja kwa moja masuala ya usajili, mwisho tutamalizia yale masuala ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba kuhusiana na masuala ya uongozi, mashabiki kutaka hili, wanachama kutaka lile, kipi walichokiamua kama viongozi wa klabu ya Simba. Sasa tuanze na masuala ya usajili, na hapa tutaanza na wachezaji wawili ambao wengi mmesikia wanazungumzwa, lakini tunataka tuangalie situation yao kujiunga na klabu ya Simba Sport. Mmoja amekwisha kamilisha mazungumzo na klabu ya Simba Sport, mwingine wapo katika mazungumzo. Ni nani hao? Usahau kusubscribe na kuniambia kwenye comment hapo wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Tutaanza moja kwa moja na usajili wa klabu ya Simba Sport. Sasa klabu ya Simba Sport wapo katika mazungumzo ya mwisho na mchezaji Bala Musa Conte kutoka katika klabu ya Sfaxien. Mwanzoni kulikuwa kuna taarifa za kwamba amekwisha sajiliwa na klabu ya Simba Sport, lakini ukweli ni kwamba sasa hizi klabu ya Simba waliingia kwenye mchuano mzito na klabu ya Young African ambao walijaribu kuingilia dili hili la Bala Musa Conte na kutoa ofa kubwa, lakini klabu ya Simba sasa wapo mbele ya Young African na kwa sasa sidhani kama kuna kitu kitakwenda kubadilika. Hatujui labda Yanga watatumia nguvu hipi, lakini project ambayo amewekewa mezani, kiasi cha fedha ambacho amewekewa mezani Bala Musa Conte kwa msaada mkubwa wa Musa Pimpin Kamara ambaye ni rafiki wa karibu sana wa mchezaji Bala Musa Conte. Sasa Simba wapo tayari na imani kubwa ya kumpata Bala Musa Conte, na hii ni baada ya mazungumzo binafsi kati ya Simba Sport na Bala Musa Conte kukamilika, na wanakwenda sasa kufanya mazungumzo na klabu kuona jinsi gani fedha itabidi kulipwa, sababu mwanzo ilibidi ilipwe kwa awamu, lakini hawa Sfaxien hawakutaka hilo, walitaka ile ilipwe mara moja. Sasa klabu ya Simba wanaangalia ni njia gani rahisi ya kulipa fedha zote na kuweza kumalizana na Bala Musa Conte, kiungo mshambuliaji huyu. Na ukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba, uwezekano wa kupata namba moja kwa moja hupo kwa Bala Musa Conte, kwa sababu board hapa tunamzungumzia Kibu Dennis Prosper, kiwango chake sasa hivi si cha kutisha vile cha kusema anaweza akamtia hofu sana Bala Musa Conte. Mtu wa kumtisha Bala Musa Conte ni Mpanzu, lakini pia na Jean Charles Ahoua. Lakini upande mwingine ule wa Budo Mutale ambaye muda wote kuanzia sasa klabu ya Simba wanaweza kutangaza kuachana naye rasmi, kuvunjiana mkataba, hivyo inampa ukubwa rasmi wa Bala Musa Conte kujiunga na klabu ya Simba Sport na kupata namba. Lakini kiwango ambacho yupo nacho Bala Musa Conte, chemistry ambayo alikuwa ameionyesha akiwa na wachezaji wenzie kule Sfaxien, inamshawishi kocha wa klabu ya Simba kumkubalia wao kumsajili Bala Musa Conte. Lakini mchezaji mwingine ambaye anajiunga na klabu ya Simba Sport, huyu tunamzungumzia John Bosco kutoka klabu ya Colon Sport ya kule na Cameroon. Mchezaji huyu raia wa Ivory Coast ambaye amefanya vizuri sana eneo la namba 10, analiweza sana. Klabu ya Simba wamemshawishi mwanzo mpaka mwisho kiasi kwamba sasa imefikia asilimia zaidi ya 95 mchezaji huyu anakwenda kusaini mkataba na klabu ya Simba Sport. Ni kwa sababu tunasema asilimia 95 sababu upande wa klabu na klabu umekwisha malizika, upande wa mchezaji na mchezaji umekwisha malizika. Hapa yanayozungumzwa ni mazungumzo ya jinsi gani payment itafanyika, bonus ambazo zitapatikana kwenye mkataba wa mchezaji, ni kitu gani ambacho wanaweza kunufaika nacho klabu ambayo inakwenda kumuuza na klabu ya Simba, kama Simba watafanikiwa kumuuza katika klabu nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya klabu ya Simba. Sasa haya ndio mazungumzo ambayo yalikuwa yanachelewesha dili, lakini Mohamed Dewji, rais wa Simba Sport, amekwisha sema na ameshatamka rasmi hatofanya makosa katika dirisha hili la usajili. Uongozi wa Simba utakuwa imara na utakwenda kuamua kipi kinafanyika. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Simba, wengi wapo wanaotamani uongozi ubadilike, lakini kuna wengi ambao wanatamani system hii ya Simba ibadilike, kuna ambao wanatamani uendelee kubaki. Sasa sisi tutakwenda kuwasikiliza wote na tuelewe nani ana hoja na nani hana hoja, lakini upande ambao unahitaji mabadiliko Upo sahihi na upande ambao unahitaji viongozi wabaki upo sahihi, lakini kikubwa ni hoja. Wenye hoja nzito na kubwa wanabidi wasikilizwe na upande wa mashabiki usikilizwe ili kuweza kupunguza matumizi makubwa ya fedha, lakini pia na kufanya usajili ulio bora. Usahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.